Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Dhambi Takatifu katika sehemu ya 19. Tunaomba radhi ewe mdau wa simulizi hii kwa kuchelewa kukuletea simulizi hii kwa wakati. Na hiyo ni kutokana na marekebisho kidogo yaliyokuwa yakifanyika katika kuboresha hadithi hii. Na hivi sasa itakuwa inakujia kila Jumatano na Ijumaa kupitia Global TV. Na sasa ilipoishia katika sehemu ya 18 ni pale Mama Aidan alipotaka kumpa fundisho Kamanda Mdimu kwa kutumia madaraka yake vibaya. Je, ni vitu gani anataka amfanyie? Mimi na wewe tunaomba tuungane pamoja na simulizi hii katika sehemu ya 19. Mtunzi ni Hashim Aziz. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 19.
Leo akija na mrekodi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nimechoshwa na unyanyasaji huu.
Alisema Mama Aidan huku akichukua laptop ya mumewe iliyokuwa na kamera maalum, yani webcam, ambayo ilikuwa na uwezo mkubwa wa kurekodi video bila yeyote kugundua. Akaitegesha vizuri juu ya meza ya kujipambia. Kisha akaendelea na shughuli ndogondogo za pale nyumbani kwake. Lakini bado akili yake haikutulia kabisa, hasa alipokuwa akimfikiria mwanae kipenzi, Aidan. Hakujua yuko wapi na nini itakuwa hatima yake, kwani haikuwa kawaida yake kuondoka nyumbani bila kuaga au kutoa taarifa. Alimfikiria mumewe na jinsi alivyokuwa anapata shida katika mazingira mapya. Akajikuta akitokwa na machozi.
Mama Aidan! Mama Aidan!
Sauti ya Mama Karo aliyekuwa ameambatana na binti yake Karo ndiyo ilimzindua kutoka kwenye hisia chungu. Haraka haraka kajifuta machozi na kwenda kufungua mlango.
Oh, karibuni.
Alisema Mama Aidan huku akijilazimisha kuvaa tabasamu la uongo usoni mwake. Akawakaribisha wageni hao mpaka sebuleni ambapo kabla hata hajakaa, Mama Karo alimwambia Mama Aidan kwamba amekuja na habari njema.
Habari gani njema? Mwanangu Aidan ameonekana?
Kwani Aidan amepotea?
Ndiyo. Siku ya ngapi sasa hata sijui yuko wapi. Nateseka mwenzio, basi tu sina kunifuta machozi.
Alisema Mama Aidan huku akijiinamia. Mama Karo akamsogelea na kuanza kumbembeleza. Akamwambia kwamba amekuja na habari njema kwa sababu mumewe amekubali kwenda kumfutia mashtaka baba Aidan na kwamba haitakuja kutokea tena akaenda kumshtaki.
Oh, asante sana Mungu kwa kusikia kilio changu.
Alisema Mama Aidan huku machozi akiendelea kumtoka kwa wingi. Taarifa hizo zilimfariji mno ndani ya moyo wake. Likabakia swala moja tu la kujua mahali alipo Aidan. Walizungumza mambo mengi siku hiyo. Mama Karo akawa anajitahidi kumfariji mwenzake kwani alikuwa anajua ni kiasi gani alikuwa akiumia ndani ya moyo wake. Bila kupoteza muda, alichukua simu yake akiwa na lengo la kumpigia mumewe na kumwambia arudi tu nyumbani, kwani mambo yalishaisha.
Kuna message halafu imetoka kwenye namba ngeni. Hebu ngoja niisome kwanza.
Alisema Mama Aidan huku akifungua meseji hiyo na kuanza kuisoma. Kwako mama, najua unahangaika kunitafuta mimi mwanao. Nipo salama kabisa, ila nimeshindwa kuendelea kukaa hapo nyumbani kutokana na mambo yanayoendelea. Nimeamua kwenda kusomea upadri Tosamaganga Iringa. Usihangaike kunitafuta, wako ni Aidan. Mama Aidan alishusha pumzi ndefu baada ya kumaliza kusoma meseji hiyo. Akarudia kwa mara ya pili na ya tatu, huku akiwa haamini alichokuwa nakiona. Alipojaribu kuipiga namba hiyo haikuwa ikipatikana hewani.
Vipi mwenzetu, kuna usalama kweli?
Alihoji Mama Karo baada ya kumwona Mama Aidan akibadilika. Badala ya kujibu chochote, Alimpa simu ili ajisomee mwenyewe message hiyo. Kwa kuwa Karo alikuwa jirani kabisa na mama yake, naye aliinua shingo na kufanikiwa kuisoma message hiyo.
Huyu mtoto mbona makubwa,
alisema Mama Karo, huku na yeye akionyesha mshtuko mkubwa kusikia Aidan ameamua kwenda kusomea upadri. Ukimya ulitawala sebuleni hapo. Wote watatu wakawa wanatazamana huku wakijiuliza maswali mengi yaliyokosa majibu.
Mama, hivi mtu akisomea upadri si haruhusiwi kuoa maisha yake yote?
Ndiyo mwanangu.
Ah, kwa hiyo Aidan hata nioa. Kumbe hajanisamee.
Alisema Karo huku akiinuka pale kwenye sofa alipokuwa amekaa. Akatoka nje akiwa amejiinamia. Hakuna aliyemsemesha chochote. Akaenda mpaka kwenye bustani ya maua pale, mahali alipozoea kukaa na Aidan tangu akiwa mdogo. Akajiinamia na kuanza kulia.
Lazima nami nikasomea usista. Sitakaa kuolewa na mtu mwingine yoyote. Na kwa sababu Aidan amekataa kunioa, bora nikawe mtawa.
Alisema Karo huku akiendelea kulia. Na kuamua kutokomea kusikojulikana.
Sikiliza mfano wako papa, sikiliza mfano wako eh. Sitowe mbele ya watu papa, sitowe mbele ya watu eh. Sababu gani nashinda makuta? Sababu gani nashinda situation papa? Siwezi kuiba papa juu yako eh. Siwezi kuiba papa.
Muda ulizidi kuyoyoma bila Karo kurejea nyumbani. Wazazi wake walipatwa na mshtuko mkubwa, kwani haikuwa kawaida ya mtoto wao kuchelewa kurudi nyumbani tena bila taarifa. Kwa jinsi baba yake alivyokuwa akimpenda, usiku huo hawakulala. Ikabidi waende kutoa taarifa polisi, huku kila mmoja akiwa na wasiwasi mkubwa ndani ya moyo wake kwamba huenda amepatwa na tukio lingine kama lile alilofanywa na baba Aidan. Usiku huo walizunguka kila sehemu ambayo walihisi anaweza kuwepo, lakini waliambulia patupu. Mama Aidan ambaye alikuwa nao bega kwa bega akawasihi wakapumzike mpaka kesho yake ndio waendelee na kazi ya kumtafuta. Au mumeo amemtorosha na kwenda naye kusikojulikana eh? Baba Karo aling'aka, lakini mkewe akamjia juu na kumtaka kuachana na fikra mbaya juu ya majirani zao hao. Walirudi nyumbani na kupumzika kidogo. Kulipopambazuka tu, waliamka na kuendelea na kazi ya kumtafuta, lakini kabla hawajatoka, waligundua kitu kilichowashangaza wote. Baadhi ya nguo za Karo hazikuwepo chumbani kwake, na walipokagua zaidi ndani ya nyumba hiyo, waligundua kuwa hata fedha za akiba ambazo Mama Karo huzihifadhi kwa ajili ya dharura nazo hazikuwepo. Wakabaki kutazamana huku wakiwa hawana majibu.
Mimi nahisi ametoroka kwenda mbali, na kama sikosei atakuwa amemfuata Aidan Iringa.
Hapana, haiwezekani, tuendelee kumtafuta. Hawezi kumfuata mtu ambaye ameshaamua kusomea upadri.
Niamini mume wangu, kwa jinsi ninavyomjua Karo, lazima amemfuata Aidan huko huko.
Kwani amejuaje kwamba yuko Iringa?
Jana tulikuwa naye wakati mama yake anapokea ujumbe wa kumtaarifu Aidan alipo.
Duh, sasa tufanyaje?
Labda tujaribu kupeleleza kama kweli ameenda huko Iringa.
Sasa tutapeleleza vipi nawe?
Hata itabidi kusafiri mpaka Iringa, itabidi tufanye hivyo.
Baba na Mama Karo walikuwa wakijadiliana kufuatia mtoto wao kutoweka nyumbani bila taarifa na wala bila kuaga na kwenda wapi. Wakiwa bado wanaendelea kujadiliana, Simu ya Mama Karo ilianza kuita mfululizo. Alipotazama namba ya mpigaji ilikuwa ngeni kabisa. Akapokea huku akiwa na shauku kubwa kutaka kujua ni nani aliyekuwa akimpigia. Usikose kufuatilia simulizi hii ya Dhambi Takatifu katika sehemu ya 20. Mtunzi wa simulizi hii ni Hashim Aziz. Msimulizi ni mimi Ananias Edgar. Sauti ya Karo ni Ana Mbawala. Sauti ya Mama Karo ni Felista Masae. Na kwa upande wa sauti ya Mama Aidan ni Salma Hamim. Sport Extra, gazeti lako kitani kwako, kila Alhamis na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu. Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.